Maji yale yaweze kubadilika kuwa na rangi nyeusi, lakini yawe na harufu, lakini yanaonekana kuwa mazito kuliko kiwango cha kawaida. Kutokana na hali hiyo, nimeona ni vyema niunde timu ya kitaifa itaenda kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini chanzo cha mabadiliko ya maji ya mto Mara. Ni vyema nimeona niunde timu ya watu 11 ambao watatusaidia kufanya uchunguzi wa kina sana katika mto Mara wote kwa ukubwa wake, wakianza upstream na downstream, waende maeneo yote kwenda kuchunguza kuweza kubaini ni kitu gani kilichopo. Timu hiyo ya watu 11 ambao ni timu ya kitaifa ya kufanya uchunguzi mkubwa ni kama ifuatavyo. Moja atakuwa Profesa Samuel Mayere. Profesa Samuel Mayere yeye ni mhandisi idara ya kemia na madini katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumeona jambo hili ni kubwa. Sasa tumeona wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tupate mtaalamu mmoja ambayo kazi yake yeye amebobea katika mambo ya engineering ya mambo ya kemia. Na Profesa Samuel Mayere namteua atakuwa ndio mwenyekiti wa kikosi kazi hicho kitachofanya kazi katika siku hizo nitazowapa. Wa pili atakuwa Dr. Samuel Gwamaka. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Katika hiyo timu yeye namteua atakuwa ndio katibu wa hiyo timu. Na watatu atakuwa Dr. Kesi Kiruya. Dr. huyu atakuwa ni mjumbe, lakini yeye ni mkuu wa idara ya kemia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimeamua kuunda timu ya independent people, watu wa mchanganyiko, kwa lengo la kujua shida halisi ya jambo hilo. Kwa hiyo watatu atakuwa Dr. Kesi ambayo ni mkuu wa idara ya kemia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wanne atakuwa Dr. Charles Kasanzu. Huyu ni mjumbe. Huyu anatoka idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunafahamu ardhini kuna miamba. Hatufahamu kwamba chanzo cha mabadiliko ya maji nini. Je, ni miamba kutoka chini? Tumeona tupate na mtaalamu vile vile mahususi katika masuala ya miamba. Kwa hiyo tuna wataalamu katika mambo ya kemia, tuna wataalamu katika mambo ya miamba kwa lengo waweze kutusaidia. Kwa hiyo huyu atakuwa mjumbe wa nne. Watano atakuwa Mr. Daniel Ndio. Daniel Ndio huyu ni mkurugenzi wa udhibiti na usimamizi wa kemikali kutoka mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Nakushukuru sana mkemia mkuu wa serikali kutupatia mtu mahiri ambayo ataungana na timu hii ya kufanya kazi kubwa ya kitaifa. Kwa hiyo watano atakuwa Mr. Daniel Ndio ambaye ni mkurugenzi wa udhibiti na usimamizi wa kemikali kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Wa sita atakuwa Mr. Renatus Shinzu. Huyu atakuwa ni mjumbe, lakini huyu ni mkurugenzi wa bonde, mamlaka ya bonde la maji la Ziwa Victoria.
Tumeamini kwamba masuala ya maji, tukipata mtu wa bonde akiungana katika timu hii ya kitaifa, watatusaidia sana kutujulisha nini kinachoendelea.
Kweli ni vizuri Mheshimiwa Waziri alivyoongea, lakini tunachokiomba sisi wananchi, hiyo timu itakayoundwa tunaomba ifanye haraka zaidi, kwa sababu haya maji wananchi wa maeneo haya ndio tunayotegemea zaidi kwa ajili ya huduma zetu mbalimbali. Hasa wengine tunasomesha watoto kutokana na haya maji, wengine wanavua humu, wengine wanalima mabustani, wengine wanakata matende kwa ajili ya kutengeneza majamvi ili kusaidia familia zetu. Sasa walivyotusimamisha hivyo, basi tunaomba hiyo timu ifanye mambo kwa haraka zaidi ili tuweze kupata majibu, tujue jinsi ya kufanya.
Ndio, na asante. Mimi napokea tamko la waziri kwamba tuweze kupata zuio la kuweza kutosha hapa kwamba wananchi wasitumie maji kama ya kufua, kunywa, kupika. Vile vile hata wavuvi wasivue kabisa, maana wakishavua samaki tunazipata kule kijijini tunanunua. No, ili iweze kuwepo zuio kali ili tuweze kupata wananchi waweze kujikomboa sisi. Bado tumepata samaki wamekufa wa kutosha na viumbe vingine ambavyo tofauti na samaki, hususan vyura nini na nini. Binadamu tayari wengine wameshalazwa, mmoja yuko kwa haki, mwingine alazwa tu hapa kapata huduma ndogo ndogo, bado na ni mgonjwa.
Kauli tumeshaipokea, isipokuwa labda sana sana jambo la msingi, unajua haya maji huwa yanatumika sana, ndio tunatumia hata kwa upande wa kunywa. Sasa kama endapo yamechafuka na kwa muda huu ambao timu hizo zinaundwa, raia wa hapa ambao tumezunguka huu muda nani huu mto tutatumia nini? Waweze kuangalia kama serikali kutuwekea njia mbadala ya maji, kwamba maji ya kutumia tunayapataje, kwa sababu.